Nadhani shida iko wapi mpaka matukio haya ya kikatili yanaendelea katika jamii zetu?
Asante sana mtangazaji. Haya matukio yamekuwa yakitokea mara kwa mara katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Na jeshi la polisi kama wasimamizi wakuu wa sheria, ni jukumu letu kupaza sauti tukishirikiana na wadau wengine. Maka swala la kupambana na ukatili wa kijinsia wanaita ni masuala mtambuka, hayahusishi idara moja, kila raia anahusika. Sasa kwenye maadhimisho ya siku kama hizi tunaalika wadau mbalimbali, tunakutana pamoja kupaza sauti, kuunganisha nguvu ili kuhakikisha tunapambana na ukatili wa kijinsia kwa namna zozote zile kwa kushirikiana na wadau. Kwa hiyo kesho itakuwepo na ufunguzi tuseme. Maana maadhimisho yameanza tarehe 25 mwezi Novemba. Kilele chake itakuwa tarehe 10 mwezi huu. Kwa hiyo pale tunakutana wadau mbalimbali tukijadiliana namna gani tunaweza kupambana na haya makosa ya ukatili wa kijinsia ambayo kila leo yanabadilisha sura, kila leo yanabadilisha sura.
Okay.
Kila eneo linaonekana ni hatari.
Sawa sawa.
Hasa kwa watoto. Iwe nyumbani haiko salama, awe shuleni
haiko salama. Kashuku, tutakuja kwako.
Ndio.
Lakini hili ambalo ameligusia Mafuru, kuna mama kule Geita amemchoma mtoto wake kwa petroli kwa sababu ameiba shilingi 800. Ni tukio la ukatili kwa kiasi gani? Tufuatilie taarifa hii.
Hapa nipo katika hospitali ya wilaya Nzega, ndipo alipolazwa mtoto huyu baada ya kujeruhiwa na mama yake mzazi kwa kuchomwa moto kwa madai ya kuiba fedha shilingi 800. Kwa sasa mtoto huyu anapatiwa matibabu katika hospitali hii na hali yake kwa mujibu wa maelezo ya daktari anaendelea vizuri.
Jana mishale ya saa 5 usiku tulipokea mgonjwa wa rufaa kutoka kituo cha afya kinaitwa Kasota, kipo nyuma kidogo tu hapo, ambapo tulimpokea mtoto wa miaka 9 akiwa na majeraha ya kuungua, na kwa mujibu wa maelezo kutoka kwa ndugu zake ilionekana kwamba mtoto huyu alimwagiwa maji petroli na mama yake mzazi baada ya kuiba shilingi 800. Kwa maelezo hayo yatoka kaka yake kwamba baada ya kuona hiyo shida mama yake alimpiga, lakini pia akamwagia petroli, lakini majirani walifanikiwa kumuokoa na kumpa huduma ya kwanza, wakampeleka kituo cha afya Kasota, lakini pia Kasota wakampa rufaa kuja hapa. Kwa mishale ya saa 5 jana usiku tulimpokea mteja, tulipompokea tukamhudumia kwa maana kumpa huduma ya kwanza na kuendelea kumtibu, kuvitengeneza kwa maana kuvidress vile vidonda vyake, kwa maana kuondoa kama kuna uchafu, kuna shida yoyote, lakini pia tukamlaza wodini akiwa anaendelea na matibabu. Na leo asubuhi bado anaendelea matibabu. Kwa kweli mgonjwa anaendelea vizuri. Sehemu ambazo ameungua ni sehemu za kwenye kifua, shingo upande wote wa nyuma na mbele, lakini pia na mkono wa kulia. Kwa majeraha yake sio makubwa sana, kwa sababu mgonjwa pia anaweza kuzungumza, anaweza kutembea, na kwa sasa yuko wodini anaendelea na matibabu, na tangu jana mpaka alifika jana na mpaka saa hizi mgonjwa anaendelea vizuri.
Nilipigiwa simu nikiwa Geita na majirani, nikaambiwa dada, wai hapa kwa dadako kuna tukio. Nikauliza tukio gani? Nikaambiwa dadako kachoma mtoto moto. Nikasema maana dadangu waga na matatizo ya akili. Nikawaambia haya, ngojeni nakuja. Nikapanda usafiri nikaja, nilifika Kasota muda wa saa 1. Nilipofika Kasota nikaambiwa mtoto alipelekwa hapo pale Kasota kwenye kituo cha afya. Baada ya hapo tena nikapigiwa simu nikaambiwa yuko wamemleta Nzega. Ndio na mimi nikapitiliza kuja hadi Nzega. Nilifika hapa Nzega muda wa saa 2. Ndio nikakuta mtoto yuko anapewa tiba, nikaendeleza na mimi kumuuguza.
Undani juu ya taarifa hii usikose kutazama vipindi mbalimbali vya habari kutoka Azam TV. Nikiripoti kutoka Nzega wilayani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Asante sana Esther, nasi tutaendelea kufuatilia undani Wa taarifa hiyo, hasa kwa upande wa jeshi la polisi, nini ambacho kimeendelea kwa mama huyo ambaye amechukua hatua ya kumchoma mwanaye kwa petroli kwa kosa la kuiba shilingi 800. Lakini katika kuangazia matukio mengine haya ya kikatili kule mkoani Shinyanga, wilaya ya Shinyanga, mahakama ya wilaya hiyo imewahukumu vijana wanne kwenda jela maisha baada ya kukutwa na kosa la kumlawiti mwanamke mwenye miaka 39 mkazi wa East Mbezi Ndembezi, manispaa ya Shinyanga, kinyume cha kifungu cha sheria 154 kifungu kidogo cha kwanza A sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyorejewa mwaka 2022. Na vijana hao ndo wanaonekana kwenye picha hiyo, vijana wadogo kabisa kufanya tukio alilolifanya na kifungo hichi walichokipata. Kwa kweli unaweza ukasema kuwa kuna kitu fulani hivi kimekosekana katika jamii. Tukirejea hapa studioni, bado tuendelea na mjadala. Tunaye hapa mrakibu wa polisi Daniel Mafuru na tunaye hapa mkaguzi msaidizi wa polisi Alphonce Kashuku. Matukio ambayo tunayazungumza ni mfano wa haya. Nikija kwako Kashuku, mnapokea matukio haya ninyi kama jeshi la polisi, nini ambacho mnakiona katika jamii?
Nashukuru sana mtangazaji. Matukio kama ulivyosema, matukio haya ya ukatili wa kijinsia ni kweli tunayapokea sisi kama jeshi la polisi, na kweli tunaona kuna gap la kimaadili ambalo linalosababisha kutokea kwa vitendo hivi vya ukatili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tulijipanga tukaanzisha utaratibu wa kuweza kutoa elimu kwa jamii ili manake hili haya matatizo yote ya ukatili kijinsia ili yaweze kukoma, ni lazima elimu iweze kuwafikia walengwa ambao ni wananchi, kwa sababu matukio haya yote ukijaribu kuyatizama kwa makini yanatokea ndani ya jamii, ndani ya familia, jamii zinazotuzunguka. Kwa hiyo tukaja na mradi wa polisi kata, ambao polisi kata hawa wanatoka katika jamii, ni askari kama sisi wenyewe ndani ya jeshi la polisi, lakini jukumu la hawa askari kata ni kuweza kupeleka elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia, kuweza kutoa elimu katika familia ni hatua gani za kuchukua punde matukio kama haya yanapokuwa yanajitokeza.
Sawa sawa.
Lakini pia hatuishi kutoa elimu tu kwa jamii, lakini tumekuwa tukichukua hatua za kisheria pale matukio kama haya yanapokuwa yanaripotiwa, ikiwepo kukusanya ushahidi, matukio kama ubakaji, ulawiti kwa watoto, zinapofunguliwa kesi vituoni, malalamiko yanapokuja haraka sana zinachukuliwa hatua kwa kuwahoji mashahidi, kukusanya ushahidi wa vielelezo vya matukio hayo na kupeleka ofisi ya mashtaka na kuandaa charges kwa ajili ya kuzipeleka mahakamani ili iweze kuwa fundisho na kuweza kuwa kama chanzo na kuweza kukomesha matukio kama hayo. Lakini pili, tumekuwa tukitoa elimu kwa wananchi wasiweze kuyafumbia macho matukio kama ya ukatili wa kijinsia. Mara nyingi kama tunavyosema yanakuwa ni ndani ya familia. Baadhi ya familia wamekuwa wakiyafumbia macho na kuyafunika funika matukio haya. Unakuta labda mjomba au babu, kutokana labda na sababu mbalimbali, aidha za ulevi, sababu zipo nyingi zinazosababisha matukio kama haya.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta tukio kama hili wanalificha. Kwa hiyo tumekuwa tukipeleka elimu kule, tukiwahamasisha, jamani, matukio kama haya sio ya kawaida, toeni yafichue, fichueni uhalifu wa matukio haya. Lakini pia tumekuwa tukiwalinda waweze kutuletea ushahidi. Mtu anaweza akakubali akasema kwamba anakuja anatoa taarifa, lakini baadhi ya tukirudi huku chini, kuna baadhi ya familia zinakaa vikao kwamba labda tukio hili labda la ubakaji labda tunalitengenezea misingi ya kuweza ku penati zetu sisi, kwamba labda huyu ni mjomba amembaka huyu, faini yake atalipa ng'ombe mbili. Huo sio utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo tumekuwa tukiwasisitiza mara kwa mara waweze kufichua taarifa hizi, lakini pia watusaidie tunapokuwa tunazipeleka katika kesi zetu katika misingi ya kimahakama.
Sawa sawa.
Naam, ni kwa muda mrefu sasa tumekuwa tukishuhudia na sisi wenyewe pia tukishiriki kutoa elimu juu ya matukio hayo ya ukatili wa kijinsia. Changamoto iko wapi? Kwa sababu tunaona bado yangalipo matukio haya ya ukatili wa kijinsia.
Matukio ya ukatili wa kijinsia kama nilivyosema awali, labda utambulisho wa awali inawezekana haukuwa sawa. Sisi tunatokea Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam ambacho kiko katika wilaya ya Temeke.
Sasa.
Ndio.
Kwa hiyo dhima yetu kubwa pale huwa ni kuelimisha, kutoa mafunzo kwa wanafunzi wanaokuja kupata mafunzo pale chuoni kwa ajili ya vyeo. Tunatoa mafunzo, alafu wao wanavyorudi kule kwenye himaya zao ndo wanaenda sasa kufanyia kazi kile walichojifunza kuhakikisha kwamba wanapambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia kama nilivyosema awali ni masuala mtambuka, yanagusa katika kila eneo.
Ndio.
Ndio maana katika kushughulikia masuala kama haya lazima ustawi wa jamii utawakuta, daktari utamkuta, wanasheria utawakuta. Kwa hiyo unakuta kuna cheni ndefu inayoshughulikia masuala kama haya. Sasa katika kuyashughulikia haya masuala, msipounganisha nguvu zenu, inawezekana mafanikio yakawa kidogo, na jamii yenyewe isipokubali kubadilika. Kwa mfano, swala la ukeketaji ni swala ambalo limepigiwa kelele kweli kweli mpaka likatungiwa na sheria, lakini wananchi wetu wamekuwa wagumu kubadilisha tamaduni zao ambazo zilishapitwa na wakati. Kila siku wanabadilisha mifumo ya kutekeleza uhalifu wao. Leo mnakuja kuziba mwanya huu, wao kesho wanaibuka na mwanya mwingine. Kwa hiyo ni swala ambalo linatuhitaji wote, jamii kwa ujumla, tushikamane kupambana. Sio swala la kusema hii polisi ni la kwao. Polisi hawezi akawa kila kona. Ila kama tumeshikamana, ina maana mwananchi akiona kosa fulani linafanyika ni kama polisi ameona. Taarifa zitafika sehemu salama, sehemu sahihi, na hatua zitachukuliwa kwa kadiri sheria inavyosema.
Na hata kwa mujibu wa tukio lililotokea Shinyanga, inaonekana kukosekana kwa huo mshikamano.
Sawa sawa. Sasa
Fikiria huyu mama ambaye amemchoma mwanawe kwa petroli kisa tu kwa shilingi Geita kwa shilingi kwa kuiba shilingi 800, wakati sheria inasema kabisa huruhusiwi kwenda kituo cha mafuta cha kuuza petroli ukiwa na kidumu.
hilo ni tukio la Geita Mponda.
Huyu mama hana gari, sijui kama hata atakuwa nalo, pengine alienda kuchukua vipi hayo mafuta. Kwa hiyo ushirikiano haupo, ndio maana huyu mama ameweza kuwa na mafuta kuwa nayo ndani mwake.
Sasa twendeni sasa kwenye tukio ambalo mnaanza kulifanya kesho, ufunguzi wa maadhimisho haya ambayo mnaanza kuyafanya kesho katika viwanja vya Mwembe Yanga. Mipango mizima ikoje na imekaje mpaka hivi sasa?
Mipango mizima inaenda vizuri. Maadhimisho haya yataanza kwa maandamano yatakayoanzia maeneo ya Davis Corner mpaka eneo la maadhimisho ambalo ni Mwembe Yanga.
Sawa.
Okay.
Kwa hiyo tunawaalika wananchi kutoka kada mbalimbali tukusanyike pale, tujadiliane haya matukio yanayozidi kutokea kila siku, mwisho wake utakuwa lini? Tunaondokaje hapa? Kwa hiyo tuweze kushikamana, kuchangia mbinu za kupambana na haya matukio ambayo hayaishi kila siku.
Sawa sawa. Sawa.
Tuweze kushare hata rasilimali tulizonazo za namna ya kuweza kufanikisha mapambano haya. Kwa hiyo lazima tukutane pamoja, wadau mbalimbali, tubadilishane mawazo namna gani tunaweza kufikia malengo yetu.
Sawa sawa.
Ndio lengo la kuweza kukutanika pamoja, wadau mbalimbali, kupaza sauti kupinga hiki ambacho kinaendelea kutokea kila kukicha. Kwa taarifa zenu, haya matukio ya ukatili yana madhara makubwa sana kwa hata vizazi vijavyo. Mtoto anayefanyiwa ukatili leo, huyu mtoto akishakuwa mtu mzima, kuna asilimia kubwa sana za yeye mwenyewe kuja tena kufanya ukatili kwa mtu mwingine.
Kabisa.
Kwa hiyo unakuta kunaweza kuwepo na mzunguko unaendelea, kuna chain inatengenezwa hapo.
Kabisa.
Kwa hiyo unakuta ni taifa linapata hasara kubwa, jamii haziwezi kunufaika tena na watu wenye maadili kama haya.
Sawa sawa. Kashuku, kuna mambo mengi ambayo mtayafanya katika siku hizi za maadhimisho. Pengine ni njia zipi ambazo mtazitumia katika kuwasilisha ujumbe katika jamii? Kuna maigizo, kuna sanaa, kuna mziki, kuna njia zipi mtazitumia?
Kwa maadhimisho ya kesho tumeandaa vikundi mbalimbali ambavyo vitakuwa vya sanaa ambavyo vitapita, vitaandaa, vitademonstrate maigizo yao, lakini lengo la maigizo hayo ni kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii ni namna gani ya kuweza kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Okay. Sawa sawa.
Labda nyongeza ya hapo,
Sawa sawa.
Ndio.
vile vile tunatarajia kutembelea hospitali ya Barracks kwa ajili ya kwenda kutoa misaada kwa watu ambao wana wagonjwa walioko pale, kuonyesha matendo ya huruma katika kipindi kama hiki, kuwashika mkono wa watu ambao wako kwenye dhiki.
Sawa sawa.
Sasa kupitia shughuli kama hizo, jamii inaweza kufahamu nini kinaendelea, pamoja na kufanya usafi katika maeneo ya taasisi za umma kama hizo.
Sawa sawa. Temeke ni kubwa. Unapotaja Temeke, kuna Temeke Yombo huko mpaka Buza, kote ni Temeke huko. Ni kwa namna gani ukiacha kutumia vyombo vya habari kama hivi Alasiri Lounge kwenye UTV hapa, Temeke zimefika taarifa pamoja na maeneo yanayopakana na Temeke pia.
Hapa tunafanya kupitia taarifa zinawafikia kupitia polisi kata kama tulivyosema.
Okay.
Polisi kata wameenea karibu kila kona. Wanatufikishia taarifa na kupitia vyombo vya habari kama hivi taarifa zinafika, na tayari kuna mabango yashaanza kuwekwa huko kuwajulisha wananchi kwamba kesho kuna kitu fulani.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ni mawasiliano tuyafikisha kwa jamii, kuwaalika tuweze kukutana pamoja ili tuweze kupaza sauti za kupinga ukatili wa kijinsia.
Sawa sawa. Na miongoni pia za njia sahihi ambazo zinaweza kutumika kupaza sauti ni vyombo vya habari. Mpo hapa sasa hivi kwa wale ambao sio wakazi wa Temeke na watashindwa kufika katika viwanja hivyo na wanataka kusikia ujumbe wenu kuhusu kupinga ukatili wa kijinsia. Tuanze na Kashuku.
Kama tulivyozungumza, lengo letu sisi ni kuweza kuhakikisha tunakomesha, kupunguza vitendo hivi vya ukatili. Hivyo tunatoa rai kwa wananchi kuweza kuwa wajumbe wazuri au kuwa mabalozi wazuri wa kuhakikisha kwamba na vitendo vya ukatili mara vinapokuwa vinatokea waweze kuwa tuseme sijui tuwaite jina gani, lakini waweze kuwa ni sauti ya kuweza kuwasemea hawa watu ambao hawana sauti. Kwa hiyo kila mwananchi aweze kuweza kuwa agent wa kumsemea mwenzake. Tusiliachie tu jeshi la polisi kwamba ndo lidili na kutokomeza au kuwaachia mzigo wote jeshi la polisi, bali ni jukumu la kila mwananchi kuweza kusimama na kuweza kupinga ukatili wa kijinsia.
Sawa sawa. Mafuru, ujumbe wako kwa jamii?
Ujumbe wangu kwa jamii ni kwamba tukubali kubadilika. Kuna matendo yetu ambayo tumekuwa tukiyafanya ambayo yamekuwa yanatuathiri kwa namna nyingine. Wazazi tuchukue nafasi zetu kama wazazi kwenye maadili kuanzia nyumbani. Maana vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia kitakwimu inaonekana uharibifu unaanzia nyumbani.
Naam.
Familia imekuwa ni sehemu hatari sana kwa afya ya mtoto.
Ndio.
Ni kweli. Na mengine tunaona kama hayo, mama mwenyewe anashiriki kwenye kitendo hicho.
Mama mwenyewe anashiriki. Huwa tunasema kwamba uchungu wa mwana anaujua nani?
Mzazi.
Mzazi
Wazazi wa siku hizi hawajui tena uchungu wa mwana.
Sasa uchungu wa mwana ataujua nani?
Kwa sababu mzazi analawiti au anambaka mtoto wake, anamchoma petroli, na mzazi anamuua mtoto na mtoto anamuua mzazi.
anamchoma petroli mwanaye. Naam.
Hatari sana.
Kweli.
Ni hatari kubwa.
Naomba jibu moja tu kutoka kwako Mafuru. Tanzania bila ukatili wa kijinsia inawezekana?
Hili linawezekana tukishikana mikono.
Sawa sawa. Kashuku, inawezekana?
Linawezekana 100%.
Tunawashukuru sana.